Muulizaji anasema, ni zipi sala za usiku ambazo zina uzito mkubwa, kwa mfano za kufanya istighfar au kuomba riziki nzuri, halafu masharti yake yakoje? Je, zina siku maalumu ama siku yoyote? Jawabu ni kwamba sala ya usiku ambayo inaitwa qiyam al-layl inaanza tu baada ya mtu kumaliza sala ya Isha. Baada ya sala ya Isha, ikiwa mtu atasali sunna, basi baada ya sunna ya Isha hapo tena mtu anaweza kuanza kufanya qiyam al-layl. Lakini wakati uliokuwa bora zaidi ni ule ambao unakuwa ni wa mwisho katika usiku. Kila ukiwa wakati mkubwa zaidi katika usiku, basi huo unakuwa ni bora zaidi, kwa sababu ndani yake mna mashaka mtu kuamka usiku akasali. Lakini qiyam al-layl au sala ya usiku ya tahajjud inaanza tangu baada ya kumaliza wakati wa sala ya Isha au baada ya kumaliza Isha na sunna yake, mtu anaweza kuanza kusali qiyam al-layl. Ndio maana watu katika Ramadhani wanaanza kusali tarawih baada ya sunnati al-Isha. Baada ya kusali Isha na sunna yake wanaanza kusali tarawih, na hiyo vile vile ni qiyam al-layl, lakini inasaliwa mapema, isipokuwa ile ambayo inasaliwa usiku wa manane ni bora zaidi. Hata Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alikuwa akisema, wallati yanamuna anha khairun min allati yuqimunaha, au kama alivyosema radhiyallahu anhuma, kwamba ile ambayo wanailala ni bora zaidi kuliko hii ambayo wanaisali, kwa maana nakusudia ile sala ya usiku wa manane kuliko ile walikuwa wakisali mapema tarawih. Kwa hivyo tarawih ni qiyam layl, lakini ile inosaliwa usiku zaidi au inosaliwa usiku wa manane ni bora zaidi, na hapo nakusudiwa usiku ambao ni thuluthi ya mwisho katika usiku. Katika thuluthi ya mwisho ya usiku, basi ndo sala ya qiyam layl ndiyo bora zaidi, kutokana na kwamba pana mashaka kama tulivyosema ndani yake, na bila shaka kila mashaka akiwa makubwa mtu anapata thawabu zaidi, na vile vile wakati huo ndio unadhaniwa kupokelewa dua, kwa maana unatarajiwa kupokelewa dua na watu kunyanyuliwa daraja, kupandishwa daraja, na vile vile kutimiziwa yani maombi yao ikiwa ya kuomba maghfira au kuomba dua mbalimbali katika wakati huo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wale ambao katika time hizo za usiku, yani thuluthi ya mwisho ya usiku, wanakuwa wanamuomba maghfira, kwa maana wanasali wakistaghfiru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alivyosema Subhanahu wa Ta'ala baada ya kubainisha lipi lilikuwa bora zaidi kuliko hizi mali na watoto na mambo ambayo watu wamependezeshewa hapa duniani, ikiwa wanawake na mengineyo, akasema Subhanahu wa Ta'ala, qul aunabbiukum bikhairin min dhalikum, je, nikwambieni yaliyokuwa bora kuliko hayo? Lilladhina ittaqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar, wale ambao wamemcha Mwenyezi Mungu basi watapata kwa Mola wao mabustani yanayopitiwa na mito chini yake, khalidina fiha, watakaa humo milele, wa azwaju mutahharatun wa ridwanu min Allah, na watapata wake wakiwa waume, wakiwa wanawake watapata waume. Kwa hivyo hapo watapata, wanazungumziwa zaidi wanaume, lakini na wanawake vile vile wataozeshwa wanaume ikiwa wanaume wao walikuwa hapa si Waislamu au si Waislamu kweli. Kwa hivyo azwaju mutahhara, na wao watapata humo wake waliokuwa wametakaswa, watoharifu, wa ridwanun min Allahi wallahu basirun bil ibad, na watapata radhi za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaona waja wake wote na kuwajua wepi wanastahiki jaza hii. Kisha akasema subhana, alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar, wale ambao wanasema ewe Mola wetu, hakika sisi tumeamini, basi tughufurie madhambi yetu, tusamehe makosa yetu, waqina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. As-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar, wale ambao walikuwa ni wenye subra na wenye kusema kweli na wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu na kumtii na wenye kutoa katika mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu na kusaidia mafakiri, na wale ambao wanaomba maghfira katika usiku wa manane au katika thuluthi ya mwisho ya usiku. Kwa hivyo huo ndio wakati bora kabisa kwa ajili ya mtu kusali qiyam al-layl, na vile vile kwa ajili ya mtu kutubu kwa Mwenyezi Mungu na kuomba maghfira na kuomba dua mbalimbali, ikiwemo kuomba riziki na wasaa katika riziki na mengineyo, kwa sababu ni wakati ambao wa kupokelewa dua. Unatarajiwa wakati huo mtu akiomba dua na atapokelewa, kama ilivyokuja katika baadhi ya hadithi kwamba mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo wakati wa usiku huo wa manane, basi ndio husema nani ambaye ananiomba nimpe, nani ambaye ananiomba maghfira nimghufurie, na mfano wa hayo, au kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu a'lam. Naam, kabla hatujaendelea na swali jingine, swali la ziada ni kwamba akasema pana wakati gani au siku yote au siku maalumu. Na qiyam leili ni siku yoyote, mtu anaweza kusali qiyam leili siku yoyote, hakuna siku maalumu. Na bila shaka katika 10 la mwisho la Ramadhani inakuwa ina fadhila zaidi, kwa sababu ndio inatarajiwa mtu kusunifia usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hivyo bila shaka katika 10 la mwisho azidishe juhudi katika kusali sala hii ya qiyamul layl, kwa sababu mtu atakaye sudufia huo usiku wa Lailatul Qadr itakuwa kama amefanya amali iliyokuwa bora kuliko hata miezi 1000 kama ilivyokuja katika Qur'an. Wallahu a'lam.